Madhaifu yetu, makosa yetu, zile dosari ndogo ndogo tulizo nazo ndio mtaji kwa shetani. Sasa hii sio tu kwamba una katika hali ya kukemea pepo au kumtoa pepo. Hii ni katika kila eneo. Kuna kitu naomba shetani amezuia. Kinachofanya usipate ni ule udhaifu ambao ni kizuizi, ni kiambaza.
Amen. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen sana.
Tunawasalimu nyote kupitia jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tuko mbele zenu mahali hapa, tunatamani kujifunza neno la Mungu kwa kile ambacho Mungu ametafakarisha siku hii ya leo.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Ibrahimu Sizya. Nipo kanisa la Uzima na Ushindi, Nemba, Biharamulo, Kagera, Tanzania.
Amen.
Leo nimekuja na mtumishi wa Mungu mahali hapa.
Amen.
Natamani tukajadili kitu kimoja kwa habari ya nguvu ya mamlaka.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen sana.
Kama tunavyojua kwamba Wakristo tumepewa mamlaka na Mungu, mamlaka ya kuamuru, kuumba tunapotamka.
Amen. Amen.
Sasa ni kitu ambacho nataka tuka discuss, ni kitu ambacho nimekitafakari sana, nikaona vema nipate kumshirikisha mtumishi wa Mungu mahali hapa, atapata kujitambulisha, tutapata kumwelewa zaidi na tutapata kujifunza zaidi kwa kile ambacho Roho Mtakatifu ametamani tupate kujifunza.
Amen. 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 Amen.
Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana amina sana, barikiwe sana.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Basi kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Shuhudia Simon Kabuje.
Amen. Ndio.
Niko Kagera Biharamulo, lakini pia ni mzaliwa wa Mbeya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Basi kwa unayetufuatilia online, nikukaribisha, unaweza ukachukua Biblia yako katika discussion hii, tutapata kushirikishana pamoja, na pia unaweza kushiriki kwa njia ya comment.
Amen. Amen. Amen.
Lengo kubwa ni kujenga mwili wa Kristo.
Amen.
Tusome kitabu cha Matendo 19 na mstari wa 14. Kitabu cha Matendo sura ya 19 na mstari wa 14. Biblia inasema, walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namjua, namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Mm. Mhm. Ndio.
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa.
Ndio, ni akina nani? Mm. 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 Mm.
Hebu sorry, nimeanza mstari wa 14. Hebu tupande hapo juu kwanza mstari wa 13. Tunasema kwamba baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
Amen. Mm. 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 Ndio.
Sasa hebu turudi tena, kuna andiko linasema kama unaweza kulipata kwamba mpingeni shetani mkiwa thabiti katika imani.
Katika imani. Ndio.
Sasa hawa ni wana wa Skewa.
Ndio.
Wana wa Skewa.
Amina.
Nataka nikutazamishe mpenzi mtazamaji ya kwamba ni namna gani ambavyo tunavyoenda kupigana vita vya kiroho tunatakiwa kuwa.
Amen. Ndio.
Amesema kwamba mnapotaka kupigana vita vya kwamba mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani.
Ndio.
Sasa hapa palikuwa na wana wa Skewa ambao walitaka kupigana, yani waliingia vitani kupigana, walitaka kumtoa pepo.
Amina.
Mtu mmoja alikuwa amepagawa na pepo.
Amina.
Sasa wakaanza kukemea kwamba na kukemea kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
Amina. Amina.
Yani inaonyesha kwamba mtumishi kwamba yani ndani yao huyu Yesu alikuwa yani kama walitaka, kwa sababu tukisoma kitabu cha Yeremia kama sikosea, anasema kwamba wewe urungu rangu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitaponda ponda gari la vita na wao wachukuliwa ndani yake.
Mm. Ndio. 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 Amina. Mm.
Nitaponda ponda mpanda farasi.
Mm.
Maana na mpanda farasi. Maana yake nini?
Ndio.
Kumbe mimi ndo nina, yani mimi nikienda kupigana vita au nikianza kupigana nasema nakupiga shetani.
Mm. Mm. Ndio, nakupiga mimi.
Nakupiga, maana yake mimi ndo napiga. Mimi.
Ndio.
Sio ninaamuru Yesu akupige.
Hapana. Ni kosa hilo.
Umekosea kanuni.
Ni mimi napiga. Sasa hawa wakaanza kusema ninapiga kwa Mungu, kwa Yesu, kwa jina la Yesu anayehubiriwa na.
Na
Anayehubiriwa na. Maana sio anahubiriwa na wao.
manake ndani yao kwanza watu wengi katika au Wakristo wanatamani sana kuona matokeo ya Mungu.
Sawa sawa.
Wanatamani sana kuona matokeo ya jina la Yesu.
Ndio.
Lakini tumeambiwa sharti moja, kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Na unasoma hapa alikuwa ni wapunga pepo. Maanake moja kwa moja ni wenye dhambi.
Ndio, ya.
Lakini wanataka matokeo. Wanataka waone kile ambacho matokeo ya Mungu wa Paulo. Mungu wa mtu.
Sio aliye ndani yao.
Kumbe ni Mungu wa Paulo, sio Mungu wao.
Ndio. Amen.
Na Mungu anataka awe Mungu wako.
Fikiria kitu kimoja.
Amen.
Leo makanisani, makanisa mengi, watumishi wengi, tunadhani kwamba labda kuomba kwa sauti kubwa au kunena kwa lugha au kuomba labda unatembea tembea au kuomba kwa kuunguruma fulani hivi, vitisho, kwamba labda ndio shetani atatuongea.
Ndio kumpiga shetani. Ndio. Kitisho. Unaguguma. Hapana, hapana.
Unasemaje wewe mtumishi wa Bwana?
Hapana. Jambo la kwanza mtumishi. Mtumishi wa Mungu. Nataka nikueleze jambo la ajabu sana ambalo mimi ninasimama nalo kwenye utumishi wangu. Mimi ujasiri wangu ni pale ninapoona sihukumiwi.
Oh, mioyo yenu isipowahukumu.
Ninapoona sihukumiwi. Nikipiga sina uzinzi, nikipiga sina uchoyo, nikipiga sina dharau, sina kiburi, sina majivuno, sina nini. Hapo ndipo ni mwana wa Mungu.
Amen.
Hapo ndipo naamsha naenda kambini sasa. Hapo ndipo nasaka, nikisema mashimoni, nikisema kaburini, nikisema pote, nikisema lolote silaha inafika. Sasa mtumishi wa Mungu, unaweza ukawa na manati. Unafahamu ile manati?
Ya.
Lakini ukawa unapiga na kurudia wewe mwenyewe. Manake jina la Yesu ni fimbo ya kumpiga shetani. Lakini ikiwa utalitaja wakati una uovu, linakupiga mwenyewe. Unaposema nakuvunja, linavunja watoto wako.
Inakurudia.
Inakurudia ile fimbo. Unaposema nakupiga shetani, shetani hapigwi, ila unapigwa wewe. Kwa sababu ametutahadharisha kila litajaye hili jina na uache nini? Uovu.
Uovu, yeah.
Umeacha uovu, unataka kuingia vitani na upanga, uchukue ili jina la Yesu, umeacha uovu. Ndio maana tunakuta unapiga mambo yaende mbele. Unapiga dhambi ya uzinzi ndio inakuatamia. Unapiga kwa sababu gani? Shetani akikuangalia ndani, huna maarifa ya kutubu kwanza, huna maarifa ya kuitumia jina la Yesu.
Amen.
Jina la Yesu halitumiwi katika uovu. Hiyo inakuwa ni panga butu, halimfiaki shetani.
Wewe niongezee kitabu hapo kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10.
Amen. Amen.
Waefeso sura ya 6 na mstari wa 10. Nadhani wengi tumekuwa tukisoma hiki kitu. Hebu naomba 6 tuanzie mstari wa 10 na kuendelea.
Efeso 6. Amina sana.
Mpenzi mtazamaji, lakini pia mtumishi hapa, kuna vitu hapa tuvitafakari ambavyo nimevifikiria sana, nimevitafakari sana, ya kwamba Biblia inasema 6:10 Waefeso, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Amina sana. Barikiwe sana kwa kutafakari.
Sasa huu mstari wa kwanza, tuanze huu tu kwanza. Anasema hatimaye mzidi, hatimaye, yani ifikie mahali.
Mzidi. Ndio.
Yani tumeenda, ifike mahali sasa useme kwamba ufunge break kwanza afu ufikirie.
Ndio. Ndio.
Sasa anasema hatimaye sasa mzidi, sio muishie, yani sio ifike mahali mtosheke.
Ndio. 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 Ndio.
Anasema mzidi kuwa hodari.
Ndio.
Wapi? Katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Ndio. Ndio.
Sasa nataka tutafakari baadhi ya silaha hapa ambazo zimetazamishwa hapa, zimeorodheshwa mahali hapa ambazo
Lakini pia mtumishi, kuna pointi hapa hii ya kwanza. Anasema mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Moja kwa moja hapa anazungumza mwenye Roho Mtakatifu. Kwa sababu nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia.
Sawa sawa. Amen.
Unajua uelewe sana uko kwenye eneo gani. Kama uko kwenye eneo la kutubu, ujue unahitaji kunyenyekea. Usiwe na ujasiri kwa shetani, usikorome.
Utu sahihi.
Usimkorome shetani wakati bado hujaondoka kwenye dhambi, atakumaliza. Maana ana ghadhabu. Ndio maana tumeambia ole wa ulimwengu, maana huyu mshitaki wa ndugu. Huwezi ukampiga aliye kushitaki wakati uko mbele ya mahakama. Huna ujasiri wa kumpiga, amekushitaki na kosa la ukweli. Wewe ni mwongo, wewe ni mvivu, wewe ni mzembe, wewe huombi, wewe hutoagi zaka, na wewe mwenyewe unajijua kabisa moyo wako unakushuhudia kwa kweli, wiki nzima sijatoa zaka, nafanya kazi sifanyi.
Na hauja.
Wewe mwenyewe sasa uwezi hapa anazungumza mtu mwenye Roho. Kwanza tuelewe. Hapa anazungumza mtu mwenye Roho Mtakatifu katika mstari. Ndiye anazungumza wewe hodari katika nguvu. Kwa sababu tayari ana nguvu katika zile nguvu. Maana zile nguvu zikija zina ni bidii yako kuziongeza. Ndio hatimaye mzidi kuwa hodari. Maana ili unapokuwa sasa unatumia muda mwingi unajitoa kwa Bwana, unaomba, unaongeza muda. Yaani wewe mwenyewe nafsi yako. Roho Mtakatifu huwa anatenda kazi na maamuzi yako. Leo nataka niombe lisali zima, anakupa nguvu ya lisali zima.
Amen.
Leo nataka niombe masaa 5, anakupa nguvu ya masaa 5. Hawezi akakupa, anakusikiza wewe unataka nini?
Wewe nikatishe hiki kitu nimekiexperience kwa mara kadhaa.
Amen.
Wakati ninapokuwa Mungu akinipa neema ya kuingia kuomba.
Amen.
Ninaweza nikasema kwamba kwa mfano jana nikasema nataka niombe lisaa moja.
Ndio. Ndio.
Nusu saa nitaitumia kwa ajili ya kutafakari neno, kuimba nyimbo, kufanya hiki, kusoma neno hivi.
Ndio. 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 Ndio.
Alafu nusu saa nyingine nitaitumia kuomba.
Ndio.
Ghafla mara kadhaa sana imekuwa ikitokea.
Ndio.
Ule muda nilioupanga, ukifika tu pale, yaani najikuta maombi yanakata sana. Nikija kufumbua macho kuangalia hivi, nakuta ni muda ule, hata kama nikizidisha dakika moja, dakika mbili, dakika ngapi.
Muda ule ule. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ni arounding pale pale.
Yeye ni mwaminifu.
Kwa kumbe ukiomba, ukitaka nataka niombe masaa mangapi, anakupa nguvu zile zile.
Anasema ombeni lolote. Yaani ukisema yaani lolote, ukisema Baba leo nataka nisome Biblia usiku mzima, anakata usingizi.
Amen. Amen, amen, amen.
Anakata usingizi.
Okay, kwamba leo nataka saa 8 za usiku niamke niombe.
Niamke kuomba.
Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana.
Usingizi anakuamsha vizuri sana. Lakini uwe na
Unaye?
unaye. Usi unaongea Roho Mtakatifu wakati huna. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni rafiki wa karibu. Na manake Mungu alipokupa Yesu alitaka asiondoke ndani yetu. Na ndio maana nasema leo nataka niombe niamke kuomba usiku. Kwa sababu huna Roho Mtakatifu, unakaliwa na nguvu za giza. Ndio maana Petro, Yesu aliwaita wakaombe, wakashindwa kaanza kulala usingizi. Hawakuwa na Roho wa Mungu. Ukikuta unalala kanisani huna Roho wa Mungu.
Ndio maana Yesu
Ukikuta unasoma Biblia unatoa machozi, huna Roho wa Mungu. Yaani ukikuta unafanya mambo ya Mungu unaona uzito, huna nguvu. Tafuta nguvu.
Sawa sawa.
Amen.
Sasa kuna andiko hapa naitafuta kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake.
Na nguvu zake. Ndio.
Tupo kwenye pointi hapa ya nguvu. Yaani ajenda yetu ni kwa nini Wakristo tunaomba maombi ya vita badala yake tunapigwa, tunaishia kutandikwa na adui yetu.
Unasikia aliyekuwa anaomba jana apiga, amepigwa jana, amekamatwa ugoni, amekamatwa huko anapigana, au amekamatwa nyumbani, amegombana na familia.
Haya. Amepigwa, amekamatwa uzinzi.
Ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuondoka. Maana Roho wa Mungu akiondoka, nguvu zinaondoka, uwezo unaondoka, ufahamu unaondoka, hekima inaondoka, uwezo, vyote vinaondoka. Maana yeye ndo ameshikilia, yeye ndo nguzo. Maana yake anapokuja ndo maana akasema mtu usio na matunda utakatwa. Maana kama huna Roho wa Mungu hutoweza hata kuchukulia siku ya mwisho. Unyakuwa hutaweza kufikia.
Amen. Sasa tuendelee hapa mstari wa tulikuwa mstari wa kwanza.
Wapi?
Tunaenda tulikuwa mstari wa 10, tunaendelea mstari wa 11 ambao ni wa pili kwetu.
Ndio. 11.
Nasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sasa hapa tuna pande mbili. Vaeni silaha zote.
Zote.
Silaha zote mpate kuzipinga.
Hila.
Ukivaa nusu inakuwaje?
Uwezi kumpiga.
Sasa ni silaha zipi hizo? Ngoja nirudie tena. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza.
Kuweza.
Kumbe kuna kutokuweza.
Ndio.
Kuzipinga hila za shetani.
Ndio.
Mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo.
Ndio.
Naomba tuache kwanza hapo.
Amina.
Tuanze hapo kwanza mstari wa 11.
Ndio. Anasema vaeni silaha zote. Mtumishi wa Mungu, nikuulize swali moja. Hivi wewe unapoenda kuoga, ukaoga miguu, mikono na kichwa, hivi hapo na umeoga?
Hapana, hapana, hujaoga.
Okay, umeenda shuleni, umevaa sare za shule lakini huna daftari au huna kalamu.
Hujakamilika.
Umekamilika?
Hujakamilika.
Utakizi mambo ya shule?
Kuna vitu vitapelea tu.
Manake kuna kitu kitahitaji uchore. Huna penseli. Kuna mahali unatakiwa ufute. Huna ufuta. Utaanza kuhangaika. Na wakati uhangaika muda unaisha. Ndio maana sasa anasema vaeni silaha zote.
Zote, zote.
Zote. Yaani unapoenda shuleni, angalia madaftari kama ni masomo 9 yamo.
Tuzijue.
Hayajaisha. Unaweza kaa nayo lakini yameisha.
Ya, ndio.
Amen. Unaweza ukawa na wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa.
Lakini wamekufa. Ndio.
Unaweza kuwa na miaka 5 kwa wokovu, 10, 20, 50, ushakufa muda mrefu sana.
Umekufa. Amen.
Sawa? Ndio maana akasema ujikague. Maana yake unapoingia swala la shetani, moja uelewe yeye ndo amepewa mamlaka ya kumkagua mwanadamu.
Sitaki wa ndugu.
Yeye ndo amepewa kukagua. Manake anaujua ukweli na uongo. Ndio maana akasema Paulo tunamjua. Yesu, Paulo tunamfahamu. Yesu tunamjua. Maanake aishawakagua wale wana haki ya kuchukua chochote.
Pure, yeah.
Ndio maana Paulo alikuwa anatenda miujiza. Akasema pepo toka, anatoka. Akisema, ndio maana pale alimwambia yule Elima mchawi, uwe kipofu.
Saa hiyo hiyo.
Leo hii tunatumia nguvu nyingi kumwambia mtu kipofu. Hatuna bado. Tujiulize kwa nini tunasema vitu havitokei wakati tumeambiwa ombeni lolote mtatendwa.
Why?
Mbona ukisema hadi inachelewa wakati Roho wa Mungu? Yesu akasema saa ile ile. Akaponya saa ile ile. Saa.
Saa hiyo hiyo.